Basi na mtu kama mimi, lakini hii yote ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka kuleta mambo yake ili yakae vizuri. Ndugu zangu, kazi ambayo imefanywa na mufti wetu mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Ali Mbwana bin Zubeir, naamini ni kazi ambayo imefanyika kwa umakini mkubwa, kazi ambayo imefanyika kwa utafiti mkubwa, kazi ambayo imefanyika kwa uwazi mkubwa, na kazi ambayo imefanyika kwa uchamungu mkubwa. Leo kuteuliwa kwa ndugu yangu Sheikh Msafiri Ayasi Jalamba kuwa Sheikh wa mkoa ni pahala pake kabisa, yaani pahala ambapo tulikuwa tunapokea dua, pahala ambapo tulikuwa tunapotarajia kwa muda mrefu kwa Mwenyezi Mungu atubadilishie. Naamini Mwenyezi Mungu amesikia kilio cha wanambeya, Mwenyezi Mungu amekubali dua za wanambeya. Sasa kilichobaki sisi Waislamu tuliokuwa nyuma ya mashehe, tuliokuwa nyuma ya baraza hili, tuliokuwa nyuma ya kadhi wetu mpya, viongozi wetu na makatibu, tuache mambo ambayo ya kutugawagawa. Lazima sisi Waislamu tuwe sasa wamoja. Yale ambayo tumeyataka tumefanyiwa na viongozi wetu wa baraza wa juu. Sasa sisi Waislamu tushikamane, tuonyeshe mshikamano. Kiongozi yoyote ni binadamu kama wewe, na sifa ya binadamu yoyote duniani hana sifa ya ukamilifu. Ukamilifu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukiona mahali shekhe kidogo akosea, basi maneno lawama. Shekhe sio malaika, viongozi hawawi malaika, lazima wana sifa ya ubinadamu. Ili uwe binadamu lazima uwe na sifa ya mapungufu. Sasa ndugu zangu, tushikamane kwa pamoja, tuanze kazi kwa pamoja. Tunapoharibu tuelekezane, tunapofanya vizuri tupongezane, lakini lengo kubwa ni kwamba sasa lazima ionekane tofauti kwamba sasa Mbeya, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania limepata uongozi sawa sawa. Mimi binafsi, yani furaha yangu toka siku niko Dar es Salaam nilipopata hii habari, niliongea na shekhe na kumpongeza sana kwamba shekhe, tafadhali sasa shekhe umeshika kijiti, tuongeze sana dua, tumuombe sana Mwenyezi Mungu atupe taufiki katika hili. Kwa sababu kuongoza umma wa Kiislamu si jambo dogo, dhima kubwa, lakini kwa dua zetu Waislamu jambo hili kwa Sheikh Msafiri litakuwa jambo jepesi. Na Sheikh Msafiri ni mtu ambaye anawiwa na maendeleo. Mimi namfahamu vizuri sana. Mimi nimekaa na mzee muda mrefu, nimekaa na Alhaji Ramadhani muda mrefu, nimefanya biashara. Sheikh Msafiri tumekuwa muda mrefu mimi na yeye katika mambo ya dini, mtakumbuka, mtaelewa hapo msikiti tulikuwa mimi na yeye na kina marhum Sheikh Mbaga, tumefanya kazi nyingi, tumefanya mambo mengi, lakini Sheikh Msafiri ni mtu ambaye anawiwa na madaraka, ni mtu mcha Mungu, mtu ambaye hapendi makuu, mtu ambaye hataki kujionyesha onyesha, lakini mtu ambaye anawiwa na kuona dini yake kila siku inakuwa nyuma. Sasa Mwenyezi Mungu watu wa Mbeya katuletea nuru, tujue namna gani sisi kuitumia nuru hii. Katuletea mwanga, tujue tochi hii tutaitumia vipi kupata maendeleo katika mkoa wetu wa Mbeya. Sheikh, nikupongeze sana na nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe taufiki shekhe wangu, na uamini kwamba na sisi 100% tuko na wewe. Tutakulinda kibinadamu, tutakulinda kwa kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu, lakini tutakuwa na wewe katika hali na mali kuhakikisha kwamba tunautengeneza mkoa huu. Na kujua shekhe sio binafsi, shekhe sio mtu anayependa sifa, shekhe ni mtu ambaye unataraji kuona maendeleo yanakwenda kwa haraka. Na bahati nzuri umenipata mimi mwenzio, kijana mwenzio, na nikisema kijana mwenzio pia watacheka, mimi ni kijana mwenzio. Umenipata mimi kijana mwenzio, niko upande wa pili. Kwa mimi nasema kwamba lolote ambalo litanihusu mimi katika sekta ambayo nipo, shekhe, niko tayari kuhakikisha ninafanikiwa, niko tayari kuonyesha dhamira yangu kwamba nimekwenda pale kwa mambo yote ambayo ninayafanya, lakini vile vile nimekwenda pale nikiwa najitambua mimi ni nani na ninatakiwa kufanya nini. Kwa hiyo shekhe, 150% Sheikh Msafiri, mimi nimefurahi uteuzi wako. Na Sheikh Msafiri ni ndugu yangu wa karibu sana. Hata tetesi kwa kwenda mpaka akaniambia Sheikh Duru, hii nafasi inakuwaje? Nikamwambia Sheikh, usirudi nyuma Sheikh. Wallahi alazim niko msikitini. Sheikh alinipiga simu na Sheikh Duru, hii nafasi nzito. Nikamwambia hapana Sheikh, sio nzito, Mwenyezi Mungu amekuchagua Sheikh. Kumbuka maswahaba walikuwa wanateuliwa kwenda vitani. Unaweza hapo mwisho mdogo uteuliwa kwenda vitani katika vita ya Tabuk.
Usama bin Zaid alikuwa ni mdogo shekhe kuliko wewe, alikuwa na vitani shekhe, shekhe huna udogo shekhe, kama elimu shekhe umesoma, kama watu duniani mbalimbali kutoa shekhe, huu ndio wakati wako shekhe. Kwa hiyo nikamtia moyo na nashukuru Mwenyezi Mungu katekeleza jambo ambalo nilikuwa natarajia kwa muda mrefu. Mimi binafsi niseme kwamba kwa uwazi kabisa, shekhe, wakati wote kwako unajua toka tulikuwa tunaishi kama familia moja, mlango uko wazi kwa namna yoyote. Shekhe, nitumie katika nafasi ambayo ninayo na Mwenyezi Mungu ametuweka pamoja, kwa sababu sisi ndio washauri wako, sio baraza la mashehe, kwa sisi ndio washauri wako shekhe, na siku zote washauri sio watu wao watu wazee wazee kama mimi. Mimi sasa na miaka 60, kwa hiyo washauri lazima wawe wanakuwa wazee, wanakuwa na busara busara. Kwa hiyo inshallah tuombe Mwenyezi Mungu, isipokuwa nakuombeni sana ndugu zangu, muendelee kutuombea dua katika hizi nafasi ambazo tunazo, hizi nafasi za kiserikali, nafasi ambayo shekhe wangu kapata. Dua zetu ni muhimu wakati wote huu mwezi wa Ramadhani, msiache kutuombea. Yaani kila mnaposali kutuombea, Mwenyezi Mungu atupe taufiki, Mwenyezi Mungu atupe sadadi, Mwenyezi Mungu atupe kutenda haki, tusibaguane, tusidharau mtu, kila mmoja atendee kwa nafasi yake, kwa haki yake. Naamini kabisa kwamba sasa Mbeya tutafika, Mbeya tutaondoka tulipo, na mtauona jinsi gani Uislamu Mbeya umebadilika. Wewe angalia sasa Sheikh Msafiri kateuliwa tu Dar es Salaam, mambo yamebadilika, msikiti unang'aa sasa hivi. Bado makape naye sio muda mrefu yatakuja tu. Huu ndio msikiti wetu wa mkoa, lazima nao turekebishe. Kule Isaka si msikiti wa nyumbani, lakini ndio msikiti wa mkoa, tulianzia hapo. Hii mimba ndio tulianzia sisi kujulikana Mbeya hapo. Tulianzia mimba ya barabara ya kwanza, na Sheikh Hassan anajua kwa marehemu Sheikh Khatibu. Sheikh Khatibu alisoma kwa mjomba wangu marehemu Sheikh Hamisi. Sasa kale nimekuja hapa akasema na mimi mjomba wako alifanya mimi nijulikane. Sasa Sheikh Duru na mimi nataka kufanya wewe ujulikane, nipe ile fadhila. Kwa Sheikh Khatibu mwaka 94 92 akaanza kulipa mimba ya msikiti wa juu. Sasa hizi tumekwisha, tunawachia vijana na Ustaz Ibrahim na Sheikh Zuberi hao ndugu zetu waendeleze endeleze hapa, sisi tubaki wazee wa kushauri, wazee wa busara, ili kuweka mambo yaende sawa. Kwa hiyo nikuombeni sana ndugu zangu, nishukuru muda mrefu, lakini endelee kukuombeni dua. Dua ni muhimu sana katika sala zenu zote za mwezi wa Ramadhani na sala zenu za kawaida, msiache kutuombea. Tuna fitna kubwa huko, tuna mitihani mikubwa. Mingine mitihani unaletewa, mingine unakuwa unapigiwa simu, lakini mitihani mikubwa sana. Inshallah tuendelee kuombeana, Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Naamini hii furaha yenu ambayo mnayo leo itaendelea, na sisi hatutakubali furaha yenu iishie njiani. Itaendelea mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapoamua kuichukua. Tuwe tumeacha historia Mbeya, tuwe tumejenga jambo la kutukumbuka. Hata mkipita msema alhamdulillah, bwana masheikh walikuwepo, walifanya fanya kina Sheikh Msafiri na Sheikh Nuru, lakini tuombe Mwenyezi Mungu bado atupe umri, kwa sababu bado tunahitajika kufanya mambo inshallah. Kwa hiyo tuombee umri mrefu, umri wa kheri, lakini tufanye yale ambayo yanamridhia Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya maendeleo yetu Waislamu wa mkoa Mbeya. Baada ya kusema shukrani, jazakumullahu khair, wallahu waliyyu tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi.